Tahadhari hasa kwa ndugu zangu Masuni, nieleze hilo, ni la msingi sana. Kuna mashia kama madhehebu, fikihi yao na misimamo yao na taaluma yao. Kuna mashia si mashia wala si madhehebu ya Shia, bali wamevaa appearance ya kishia, lakini ni mashia wa kuchonga. Hawa ndio wanaosababisha chuki zote mnazozisikia dhidi ya taifa la Iran, dhidi ya mashia, ni mashia wa kuchonga. Sasa mimi nieleze kitu kimoja tu. Ilitupa clip moja ndani ya simu yangu. Shekhe mmoja amevaa mavazi ambayo yanamuonyesha kama mwanachuoni wa kishia. Yako mengi, lakini alieleza hili, alafu nitawaeleza nini maana yake. Huyu shekhe akaulizwa, waonaje katika mafuhumu ya maana, waonaje hapa yuko mwanachuoni msomi, amesoma Qur'ani na Sunna na kila aina ya ilmu anayo, na hapa kuna mtu mwingine hana chochote anachokijua katika dini, lakini nasaba yake ni Ahlul Bait. Nani anastahili kutangulia kusalisha watu? Shekhe wa kishia anavyoonekana akajibu ni Ahlul Bait, wa in kana nasraniyan wa in kana yahudiya. Atakayetangulia kuswalisha ni Ahlul Bait, hata kama atakuwa Mkristo, atangulia waswalishe Waislamu. Sasa sisi tuliopandikizwa akili za chuki, tukiliona kama hili, unaona ukafiri wa mashia, unaona, mnaona, si mnanielewa vizuri? Sasa labda niwaeleze mimi kitu hiki. Ahlul Bait wana nafasi yao katika dini. Kuwapenda Ahlul Bait ni imani, kuwapenda Ahlul Bait ni akida. Huwezi ukaswali swala yoyote, lazima umswalie Mtume na uswalie Ahlul Bait, na bila kufanya hivyo, swala haikubaliki. Lakini usemi wa shekhe huyu unafikirisha, kwa sababu baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ya mwaka 1979, Imam Khomeini aliasisi kitu muhimu mno, Ijumaa kubwa ndani ya jiji la Teheran. Kwa mara ya kwanza iliswaliwa katika uwanja wa Azad, swala iliyohudhuriwa na watu wasiopungua milioni 7. Aliyeswalisha swala ile alikuwa anaitwa Ayatollah Telekani. Kilemba chake ni cheupe, wala sio Ahlul Bait. Nyuma yake yuko Imam Al-Khamenei, imamu wa sasa wa Iran, yuko mwenyewe Khomeini na vilemba vyao vyeusi, kwa maana nasaba yao inakwenda mpaka kwa Bwana Mtume. Lakini khatib wa Ijumaa hizo zilizoendelea alikuwa anaitwa Hujjatul Islami Ali Akbar Hashimi Rafsanjani. Kipindi kile ni spika wa bunge. Kilemba chake ni cheupe, ina maana ni Mwajemi, sio Ahlul Bait. Kwa hiyo huyu aliyevaa kilemba cheusi anaambia anayefaa kuwaswalisha watu ni Ahlul Bait, hata kama atakuwa ni Mkristo. Jamani, huyo ni Shia wa kuchonga, sio Shia kabisa. Kwa hiyo si huyo tu, wako wengine wengi tu, wako wengine wengi wametengenezwa maalum. Hawa ni majasusi wa CIA, ni majasusi wa Mossad, lakini wanavalishwa mavazi kama hayo ili walete mifarakano katika jamii ya Waislamu. Na hii tempa unayoisikia na chuki iliyozidi kujaa, sababu yake imetengenezwa na watu sampuli hiyo.